Taifa. Wakazi wa Ilala Kota jijini Dar es Salaam wako hatarini kupata magonjwa ya mlipuko kutokana na mfereji wa maji taka yaliyochanganyika na kinyesi kutiririsha maji hayo katikati ya makazi yao. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Channel 10 imetembelea mtaa huo na kushuhudia hali halisi iliyopo, ambapo mfereji huo bado unatiririsha maji hayo hatari yenye harufu mbaya na yanayohatarisha afya za wakazi wa eneo hilo. Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamesema kero hiyo imekuwepo katika mazingira hayo kwa miaka mingi na tayari wameshatoa taarifa kwa manispaa ya Ilala na baadhi ya wakazi wanaofungulia chemba zao kukamatwa na kutozwa faini, lakini bado tatizo hilo halijaisha.
Mifereji hii kuna mabomba yameunganisha ya vyoo, mavi mengi sana yanajaa mferejini. Unaona bwana. Lakini serikali wao wakija baada ya kuangalia hili tatizo, wao wanakaza kuja kutuambia sisi, yani maji ya mifereji ya kwenye vyoo tulipe 50,000 50,000, tunakamatwa sisi tunatoa 50,000 50,000. Unaona bwana, sababu ya serikali tukaonyesha hii, wale kutuambia ingieni nyenyewe msafishe.
Na unakera kweli kweli. Tunajitahidi kusafisha usafi na nini, lakini kero iko pale pale, harufu kali.
Watoto wakioga maji yanaingia hapa, ndio kero kubwa tunaipata hapa. Labda kila mmoja angefanya taratibu wa kutengeneza karo, akawa maji akioga yanadumkia ndani ya karo lake, lakini sio kutumia mtaro kupitisha maji machafu.
Hali ni mbaya sana, inatukera hata sisi harufu. Naona inatukera, tunaomba tusaidie, yani waidhibiti hali isitokee tena, kwa sababu mfereji ni wa maji tu ya mvua.
Hivi karibuni manispaa ya Ilala ilishiriki kusafisha mfereji huo na kukamata wakazi kadhaa ambao wanasemekana kuwa wamejiunganishia chemba zao katika mfereji huo na kuwatoza faini, na pia iliwapa wiki 2 wakazi hao kufunga chemba zao ambazo zilikuwa zikitiririsha maji taka kwenye mfereji huo, lakini hali bado imezidi kuwa mbaya. Hii ndio hali unayojionea katika maeneo ya makazi ya watu katika eneo hili la Ilala Kota, ambapo wakazi wa maeneo haya wamedai kwamba tayari wameshafikisha kero yako kwa mamlaka husika miaka mingi iliyopita, lakini mpaka sasa kero yao hii haijashughulikiwa. Nikiripoti kutoka Ilala jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.